Unajishughulisha na biashara gani?
Najishughulisha biashara ndogo ndogo, afu machinga mdogo mdogo nini chali yangu, yani anajishughulisha na kazi ndogo ndogo hivi kama machinga, nauza begi, nauza nguo, nauza nini, mazaga yote. Kama pia naongea kama akili yangu haipo kabisa, shabaga brother, ni kwa sababu sio poa.
Kama ambavyo wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hivi ndivyo hali ilivyo katika viunga vya soko la simu 2000, ikiwa takribani vibanda 500 vya wafanyabiashara vimeteketea kwa moto jioni ya leo. Na hapa na kupitisha kujionea hali ilivyo kwa nyakati hizi za usiku, huku shughuli ya kuendelea kudhibiti moto huo zikiendelea, lakini pia kwa wafanyabiashara wakiendelea kupokea taarifa mbalimbali, ikiwemo wito wa kurejea tena siku ya kesho kwa ajili ya kujua hatma ya vibanda, mali zao na kile ambacho kinaendelea. Haikuwa neema kwao kwa siku ya leo, kwa sababu kesho inatarajiwa kote ulimwenguni kusherekea sikukuu ya Pasaka. Kwa upande wao imekuwa vilio, majonzi na simanzi, huku wengine wakiwa hawajui nini hatma ya maisha yao baada ya siku ya leo. Tuungane kujionea kile ambacho kinaendelea katika viunga mbalimbali vya maeneo haya, na hizi ndizo heka heka kwa muda huu. Kama ambavyo unaona vijiwe na watu wameketi maeneo mbalimbali wakidiskasi na kujadili juu ya kile ambacho kimetokea. Wengine wanaendelea na shughuli za uokoaji kwa vile vilivyosalia, lakini wengine wakishika tama, majonzi kwao, hakuna walichookoa. Wengine wakipanga vitu vyao na kuweka sawa, wengine kuona kama wanaweza wakaambulia chochote.
Hapa na harakati za kuhamisha.
Mama, umeokoa chochote mama? Pole pole.
Asante.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Kakangu, yani siko sawa, siwezi kuongea eh.
Uko sawa? Kuna chochote ambacho umeambulia?
Nimeambulia baadhi hivyo unavyoviona hapo.
Pole sana. Na pengine mmepewa taarifa gani juu ya kile kinachoendelea?
Sijasikiza chochote yani, nilikuwa niko huku natunza vitu vyangu hapa, maana ukizubaa tu vinaibwa.
Na kama unakumbuka labda uliwekeza mtaji wa kiasi gani kwa biashara unayoifanya?
Ni hela nyingi sana, siwezi kuhesabu.
Umesalia chochote kupata chochote kitu? Umesalia kuokoa chochote?
Mimi sijafanyikiwa, vitu vingi vimeungua, ndio hapo unavyoona, labda ndio hizi henga ndio ambazo nimenani.
Pole sana. Umeokoa henga tu.
Mm.
Na ulikuwa ukifanya biashara gani?
Nilikuwa nauza nguo.
Kama unakumbuka uliwekeza mtaji wa kiasi gani na pengine nini unatamani sasa kifanyike, moto umeshatokea?
Yaani nikisema mtaji kwa mtaji ambao ni kwa sababu ni vitu vingi vimeungua. Kwa makadirio, yani kwa kweli nashindwa hata kuambia. Sababu ni mzigo mwingi kunikata kwa ajili ya sikukuu. Yaani kwa sababu dada alikuwa hayupo sehemu, ndio nimeokoa tu henga. Tukana sikuwa sawa.
Pole sana, ilikuwa ni nguo.
Nguo, vitu, kabati nini. Kwa kweli hata nashindwa hata kuongea. Kwa sababu kama unavyoona ndio ameokoa henga hizi ambazo ndio zilikuwa nimebeba hivi kiroba, vitu vingine nimekuwa nimeweka pembeni na moto ndio katokea ukabeba vitu vyote.
Pole.
Ukaunguza vitu vyote. Kwa hiyo nashindwa hata sijui nisemaje, nashindwa kwa sababu mpaka sasa hivi siko sawa, sielewi yani.
I say brother, siwezi kusema mambo ni poa sana. Kwa sababu nikisema mambo ni poa sana, nitasema kwamba na ukufuru moyo wangu kwa sababu siko good kaka. Umeshaelewa? Mambo yameshatokea hivi ndio nini hata hapa sielewi yani kuna moja na mbili nini ukiangalia yani familia kibafu ukiangalia vitu vyote vishaungua. Soko lote umeona limeshapagaa yote imeshaungua ili hapa lote nini kaka.
Ulikuwa unajishughulisha na biashara gani?
Mimi najishughulisha biashara ndogo ndogo afu machinga mdogo mdogo nini chali yangu yani anajishughulisha na kazi ndogo ndogo hivi kama machinga, nauza begi, nauza nguo, nauza nini, mazaga yote. Kama pia naongea kama akili yangu haipo kabisa, shabaga brother, ni kwa sababu sio poa. Kwa sababu yani inategemea kwa sababu hujui kwamba life umetoka wapi bro, au sio?
Pole sana.
Naongea tu kwa stress kubwa kwa sababu yani naumia kutoka moyoni kwa sababu sio poa yani brother. Kama hivi hatuna tamia afu tumekopa. Hapa si tayari tumeshafungwa.
Kabisa.
Hatuna misingi hapa, tumeshafungwa, hela za watu hatuna sasa hivi tumeisha yani. Tunaenda mtaani sasa hivi mambo mengine yanatokea hapa, hatuna kitu chochote. Umeazima hata mtu mchoma vitumbua tumeazima, maana lazima buku mbili tano tuingie ndio hivyo yani.
Pembeni yangu kuna ndugu yangu pia, yeye ni kiongozi katika soko hili, ana machache ya kutueleza. Bana, poleni sana kwa mkasa huu.
Ndugu yangu, asante, nashukuru. Hali ndio kama unavyoiona, imekuwa ni ghafla, mambo ambayo hatukutarajia. Tuna watu zaidi ya 580 hapa wameathirika, hawajaokoa kitu, na wengine wamepata madhara, wengine wamezimia, wengine wameumia.
Kwa Upande wako labda ulikuwa unafanya biashara gani na umefanikiwa kuokoa nini? Maana mkononi una makaratasi.
Hizi ni nyaraka zangu za soko ambazo ni nyaraka taarifa za wafanyabiashara. Mimi ofisi yangu ilikuwa sehemu ile pale, na kwa kweli nimeambulia midoli 6 tu. Vitu vyote vimeungua. Kwa sababu pale kwangu pia palikuwa na barabara. Yaani kama gari ya zimamoto ingewahi hata kidogo, tungeweza kudhibiti mabanda 280 ambayo yalikuwa kipande hichi hapa. Lakini gari ya zimamoto imekuja ndio moto ulishahamia upande wa pili. Kwa hiyo ikawa haiwezekani tena kudhibiti ule moto. Kwa kweli,
Pengine kuna taarifa gani ama ujumbe gani ambao umewapatia wafanyabiashara wenzako? Maana kuna nyakati ulikuwa ukizunguka kushoto kulia ukiwa na kipaza sauti.
Kubwa ilikuwa ni kuwaambia wale ambao wameweza kuokoa baadhi ya vitu basi waviassemble sehemu moja ili jeshi la polisi liweze kusimamia kuvilinda mpaka kesho asubuhi, kwa sababu hatuwezi jua usiku huu anayebeba mali kutoa eneo hili ni mhusika au sio mhusika. Kwa hiyo tulichowaruhusu ni kwamba wakati wanahamisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeokolewa waliviweka sehemu moja. Kwa hiyo tukawa tumewaruhusu kwamba kila mtu walau avikusanye na kuviassemble sehemu moja ili polisi wabaki wanalinda eneo kwa ujumla. Kesho saa 12 asubuhi tutakuja hapa, kila mmoja aweze kuangalia mali zake na kuangalia sehemu gani anaweza kuzihifadhi, ili kama kutakuwa na uwezekano wa kupata sehemu na kuendelea kuokota 200 200, basi waendelee wale ambao baadhi ya mali zao zimeokolewa.
Poleni sana, tukumbushe majina yako tena na nafasi yako.
Mimi naitwa Musa Ndile, ni mwenyekiti wa kamati ya soko la simu 2000.
Poleni sana.
Asante sana.
Ni mwenyekiti wa soko la simu 2000 Musa Ndile. Tumezungumza naye kutuelezea kile ambacho kimeendelea na kutokea hapa, huku akizungumzia swala zima la wafanyabiashara wale ambao pengine vitu vyao vimesalia, basi wakutane asubuhi ya kesho kwa ajili ya kuendelea na mustakabali wa kujua nini kifanyike kama waendelee kuokota 200 300. Kuna watu kwa mbali unaona wakiendelea na shughuli ndani ya eneo ama eneo la tukio ambapo moto umezuka. Hao ni baadhi ya askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wakiendelea kuhakikisha kwamba pengine hapabaki hatasalia lolote la moto ambao unaweza ukawa tena chanzo kwa kusababisha mioto mingine. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea soko la simu 2000 usiku wa leo, moto ambao umezuka kuanzia majira ya jioni hadi wakati huu, harakati na jitihada zikiendelea kupambaniwa kwa ajili ya kudhibiti. Mimi naitwa Ndaba.